Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Tarehe 3 ya mwezi Juni mwaka 2020. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa mara ya kwanza, Wizara ya Afya nchini imetangaza kuwa watu 54 wamepona ugonjwa wa korona, ikiwa ni idadi ya juu ya watu waliopona ugonjwa huo tangu kisa cha kwanza kutangazwa humo nchini. Akizungumza katika jumba la afya jijini Nairobi, katibu msaidizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman amesema watu 123 wamethibitishwa kuwa na korona. Kwa sasa idadi ya maambukizi humo nchini imefika 2216. Naboth Mwambui na mengi zaidi.
Wakenya wengi wameonekana kuwa na hisia mseto kwa siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi huu, wengi wakisema kuwa nchi itaweza kufunguliwa na uchumi utarejea sawa. Nayo Wizara ya Afya inazidi kuwaonya watu wasizipige teke kanuni za afya na kujidanganya hali ni sawa. Waziri wa Afya leo amethibitisha visa 123 vya watu waliopatikana na homa ya korona, huku watu 44 ni kutoka kaunti ya Nairobi, 34 kutoka kaunti ya Mombasa, 12 kutoka Uasin Gishu, 20 kutoka Busia, Kajiado, Kiambu na Nyeri ikiwa na visa vitatu vitatu mtawalia, Kilifi visa viwili, Garissa na Laikipia imerekodi kisa kimoja kimoja. Zaidi ya sampuli 85,000 zimechunguzwa nchini tangu janga hili kubisha hodi nchini. Maambukizi haya sasa yamefika watu 2216. Watu 54 leo wameruhusiwa kwenda makwao baada ya madaktari kuona heri na afya yao. Watu watatu zaidi wamepoteza maisha wakipambana na virusi hivi vya COVID-19. Wizara ya Afya kupitia msemaji wao Bwana Rashid Aman imesema Wakenya wazidi kuonyesha nidhamu, maana maambukizi haya hayachagui rangi wala dini. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Tenaboth Mwambui.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amelitaka bunge la kitaifa kuchunguza ukiritimba unaoendelea katika reli ya kisasa ya SGR. Salmin Said na taarifa kamili.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amelitaka bunge la kitaifa kuchunguza ukiritimba katika reli ya kisasa ya SGR kwenye bandari ya Shena. Hii ni baada ya serikali ya kitaifa kuibua tena agizo la kutaka makasha yote yanayotoka katika bandari ya Mombasa kusafirishwa kupitia reli ya SGR. Mbunge huyo aidha ametaka utumiaji wa reli hiyo uwe huru kwa kila mfanyabiashara anayetaka mizigo yake kusafirishwa kupitia njia hii ili kuwepo na nafasi ya mashindano ya kibiashara nchini, njia ambayo amesema itaimarisha uchumi wa pwani. Ameiomba serikali kutotumia janga la ugonjwa wa COVID-19 kama kisingizio cha kuruhusu makasha yote kutoka bandari ya Mombasa kusafirishwa na reli ya SGR kufuatia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa dereva wa masafa marefu. Amesema reli hiyo ya kisasa hata hivyo haiwezi kupunguza msongamano wa magari kama ilivyodaiwa na Wizara ya Uchukuzi nchini. Haya yanajiri huku zaidi ya wafanyabiashara 2,000 wakikosa kazi hapa nchini kutokana na kuibuka kwa janga la virusi vya korona ulimwenguni. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, niite Salmin Said.
Baadhi ya wanakijiji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta wanataka haki baada ya polisi watatu kuwachapa kwa madai kuwa walikaidi amri ya kutotoka nje saa 1 usiku. Edmond Mwadime na taarifa kamili.
Huku makali ya janga la virusi vya korona yakidhihirika bayana, maafisa wa usalama wametajwa kuzidisha madhila kwa wananchi na kujeruhi vibaya, huku wakichukua sheria mikononi mwao na kuadhibu bila huruma. Familia tatu mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta ni mmoja wa walioathirika na kichapo hicho, huku shoka likimwangukia Duncan Mugambi aliyetandikwa mbele ya familia yake licha ya kuwa nyumbani kwake. Maafisa hao walimng'ang'ania na kumpiga mijeledi kwa madai kuwa walikuwa wamechelewa kulifunga duka lao, jambo lililopelekea wananchi kughadhabishwa na vitendo vya polisi hao. Waliokuwa katika zoezi hili walikuwa polisi watatu Huku familia hizo zikitaka maafisa wachukuliwe hatua za kisheria mara moja. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Modime.
Wasichana wa kaunti ya Tana River eneo la Karakacha wafaidika na msaada wa sodo uliotolewa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Tido Spencer na taswira kamili.
Katibu msimamizi wa mashirika hayo Bwana Joshua Jaha akiongea wakati wa kutoa vifaa hivyo amehoji kwamba wasichana hao walikuwa wakipata shida ya kupata vifaa hivyo hasa wakati huu wa mafuriko yalikuwa yakishuhudiwa maeneo mbalimbali kwenye kaunti hiyo. Msaada huo utasaidia pakubwa kupunguza visa vya mimba za mapema, kwani wasichana wengi walikuwa wakilaghaiwa na wanaume na vijana ili kupata vifaa hivyo. Ameongeza kuwa hiyo isiwe mara ya kwanza na mwisho wa kutoa msaada huo. Ameiomba mashirika mengine yazidi kujitolea ili kuendelea kusaidia wasichana hao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Tana River, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi.
Na kwenye safu ya michezo na mpisha Derek Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Naam, karibu ndani ya 001 FM. Hizi ndizo habari za michezo. Umbali kuwekwa makombe yakisherekewa Ulaya. RB Salzburg waliwaponda Austria Liechtenstein mabao 5-0 na kutoa ubingwa wa FB Austrian Cup katika ushindi ambao kikawaida ungalishuhudia mbwembwe na mihemko ya kila sampuli miongoni mwa wachezaji na mashabiki wa falme wa taji hilo. Hata hivyo, wakati ambapo soka imerejelewa chini ya masharti makali katika juhudi za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, ushindi wa Salzburg haukushuhudiwa na mashabiki uwanjani wala tukio la mashabiki kujitoma vichochoroni kusherehekea mafanikio ya kikosi chao. Barcelona watarejelea kampeni za kutetea ufalme wa ligi kuu ya Hispania La Liga msimu huu dhidi ya Real Mallorca. Soka ya La Liga iliyositishwa hafla mnamo Machi tarehe 12 mwaka 2020 kutokana na janga la corona, sasa itaanza upya mnamo Juni tarehe 11, na swala hilo limethibitishwa na Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez. Mchezaji chipukizi wa Manchester City Phil Foden ni mchezaji wa hivi punde kuvunja sheria za kutokaribiana. Hii ni baada ya kuonekana kwenye picha akiwa na mashabiki katika ufuo wa bahari. Sasa anatarajiwa kukutana na maafisa wa klabu kutokana na vitendo vyake ambavyo vimevunja sheria vilivyowekwa. Tukimalizia, wachezaji wa Liverpool walipiga goti katikati ya uwanja wa Anfield kufikisha ujumbe wa kupinga mauaji ya raia wa Amerikani mwenye asili ya Kiafrika George Floyd mjini Minneapolis. Picha iliyokuwa na wachezaji 29 ilichapishwa ikiwa na ujumbe umoja ni nguvu, yani Black Lives Matter. Wachezaji hao waliripotiwa kuomba kupiga picha hiyo walipokuwa mazoezini siku ya Jumatatu. Hata hivyo, wachezaji wa Manchester United Paul Pogba na Marcus Rashford pia walipaza sauti zao kupinga vitendo vya ubaguzi nchini Marekani. Tunatamatisha habari zetu za michezo, msikilizaji wa 001 FM popote pale ulipo. Huu ni Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Derek Omondi.
Na msikilizaji, kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001FM, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.